Malipo ya kodi na ritani za mapato kwa mwaka 2019. Ndugu mlipa kodi, katika mwezi huu wa Machi 2019 unakumbushwa kulipa kodi ya mapato pamoja na kuwasilisha ritani za mapato kwa wakati. Pia unakumbushwa kulipa madeni yote ya kodi unayodaiwa. Kumbuka, tarehe ya mwisho ni tarehe 30 Machi 2019. Lipa kodi yako mapema kwa kuwa wewe ni mzalendo wa kweli. Kwa maelezo zaidi piga simu bure kwenda namba 0800 780078 au 0800 750075 au kwa barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0744 233 333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Mtanzania mzalendo wa taifa la Tanzania. Leo tuko mtaa kwa mtaa, lakini mamlaka ya mapato Tanzania TRA wanakukumbusha kuwa zimebaki siku chache za kulipa mapato. Kama mlipa kodi, hakikisha siku hizi hazikupiti. Huko nami Sadik Sanga wa DSS TV tunaenda kupiga story masuala ya mpira. Mambo vipi?
Safi brother.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Jitambulishe kwa majina.
Mimi kwa jina naitwa Angelo Demetri Kiando, maarufu kwa jina la Mzee wa Fangasi.
Haya, mtu hatari sana FB wewe.
Sana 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 sana.
Niambie. Taifa Stars tunakiwasha kesho. Imekaaje blaza?
Mimi kwa ujumla Taifa Stars tunashinda tu yani. Ushindi ni muhimu kwa sababu tuko vizuri.
Okay.
Tuko vizuri.
Pengine nini ambacho kifanyike kwa hao wenzetu makocha na wanaocheza uwanjani?
Mimi ninachoomba tu kocha kiujumla, kwanza atulie, aangalie wachezaji, sio kwamba ni yeye mradi yeye anajua akili zake anazozituma yeye ndo awaambie wachezaji tu fanye kifanye hapana. Sio kwamba kila kocha anavyoambia mchezaji uchezage vile ndio ukiingia kwa uwanja unacheza vile, hapana. Mchezaji utumie akili ya kocha, nitumie na akili yako. Kocha kaniambia nicheze hivi, penye uwezo kana kusema nitumie akili ya kocha, nitumie ya kocha. Lakini kama mimi kujiongeza, nataka nijiongeze.
Mawili mazuri ambayo yatawafariji wale ambao watakuwepo uwanja wa Taifa Jumapili.
Sisi hiyo mechi tutashinda, tumejiandaa kazi zaidi.
Ni nini kinachokupa confidence wewe kwamba Taifa Stars Jumapili itafanya poa?
Kwanza tuko nyumbani, alafu vile vile ni mechi ya mwisho ndio tumejiandaa.
Basi poa. Bado niko na wadau. Kaka, mambo vipi?
Safi, niambie mzee.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Niambie blaza, Taifa Stars bana Jumapili tunakiwasha blaza. Niambie, nini maoni yako?
Maoni yangu kwa uzoefu wangu katika masuala ya ushabiki wa mpira. Katika soka lote inaweza katokea.
Okay.
Ila binafsi yangu, maombi yangu makubwa ni kutaka Tanzania ishinde kwa sababu nyingi sana. Kwanza soka nafikiri kwa upande wa nchi yetu kila mmoja jinsi tulivyokuwa na mwamko wa kupenda mpira, kila mmoja anaelewa. Kwa nafikiri Tanzania endapo itashinda mechi ya leo kutakuwa na hamasa kubwa sana katika masuala ya michezo katika nchi hii. Kwa maombi yangu makubwa naamini Tanzania itashinda. Kama vile ambavyo Simba tumeiona namna ambavyo imeonyesha uwezo wake katika michuano ya klabu bingwa. Pia Tanzania vile vile inaweza kushinda.
Kama mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Sana tu kama unavyoniona.
Unaona blaza, tumefika hapa unapasha, niambie.
Full yani maandalizi ya kwenda moja kwa moja Taifa pale.
Bwana.
Tunataka tukapiga ile mechi ile moja kwa moja tuingie AFCON.
Bwana, kesho wewe unakuwepo da?
Lazima ngoma iko hapo.
Blaza,
Ngoma ya Magufuli iko hapo Dreamliner, tunapanda tunashuka zetu pale. Kuna kikosi cha makambise kutoka hapa Tunduma.
Bwana.
Sisi ndo wale wachanjuaji. Kwacha, shilingi, dola hapa mitaani sisi black market ndo sisi.
Bwana.
Yeah.
Niambie ushauri wako ni nini siku ya kesho? Nini wachezaji wafanye?
Tunawaambia hivi, dakika 15 za mwanzo wacheze wawasome wale wa jamaa.
Okay.
Dakika 30 zile zinazofuata wapige mpira wa kufa mtu. Wawaige jamaa zetu Simba waliopiga. Mimi ni shabiki wa Yanga.
Okay.
Lakini tuliwakubali Simba walivyo Yanga tupa kule. Usimba tupa kule.
Okay.
Ngoma taifa.
Bwana.
Pamoja sana.
Noma sana. Unaona wao ni wadau wa michezo, confidence ya kutosha. Mchezaji kama ukipata clip hii, hebu ongeza ma confidence uwanjani.
Matuma anasema Samatta fanya vitu vyako, tunamtegemea sana kijana, yuko vizuri kimataifa, anafanya vizuri, afanye mambo yake. Sisi bwana tule vizuri, tulale vizuri.
Yale masaa ya mkuu wa mkoa tunaomba awaambie, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa wakuu wa mikoa, awaambie kote iende mpaka huku huku Tunduma, Mbeya, wapi watu wanywe wale zile yale masaa 6 tuyatumie kazi.
Eh bana. Eh bana.
Yaani vinywaji tupige Serengeti na uzo 2000 tupige bukubuku Tanzania nzima.
Eh bana. Nikumbushe jina, nikumbushe jina.
Amini, Andrew Mbela.
Naitwa Rajabu. Nipo Tunduma hapa.
Kesho Taifa Stars inacheza.
Ndio.
Nini maombi yako ni nini?
Mimi maombi yangu ni ushindi.
Eh bana.
Ushindi. Ushindi lazima tushinde. Lazima tushinde. Hiyo haina ubishi.
Unatamani tushinde ngapi?
Yani tumewafunga madogo sana, yani machache tuseme kama matano hivi.
Eh bana.
Tano. Au nao wakipata kidogo angalau wapate hata moja hivi.
Inakuwa fresh. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko vizuri blaza?
Niko vizuri na niko poa.
Naona utaifa kwanza.
Yaani kwanza zamani mama.
Kesho Taifa Stars tunakiwasha uwanja wa Taifa.
Sawa sawa.
Nini maoni yako?
Bwana, maoni yangu kwanza, cha kwanza nataka ni ushindi. Kwanza ni ushindi.
Okay.
Cha kwanza hicho. Alafu pia mengineyo haya yatajitokeza, japokuwa tuna wapinzani wenzetu ambapo tuliboronga mechi za nyuma.
Okay.
Sawa. Hatukupata ushindi mzuri. Japokuwa mpinzani wetu alitutengenezea njia huyu Mganda, lakini tulifedheka, tuliferi mawazo yetu. Lakini nia na madhumuni Tanzania ni ushindi kwa lolote lile.
Hiyo kesho tuambie unatamani tungepiga ngapi kesho?
Mawazo yangu kwa sababu mpira ule unachezwa na waamini wachezaji wangu wa Tanzania wako vizuri, wamekula vizuri. Natamani nipige tu bao 3. Tosha kabisa.
Kaka, mimi nashukuru kwa muda wako, asante kwa time yako.
Mimi nashukuru sana. Kwa jina langu naitwa Mawazo Aaron Sanga.
Jina naitwa Zambu Alimolo Mwashinga.
Eh bwana, kesho Taifa Stars tunakiwasha pale uwanja wa Taifa. Maoni yako ni nini?
Maoni yangu yani ni kwamba Watanzania wote tushikamane, tuwe pamoja, tuipe nguvu timu.
Eh bwana.
Najua ushindi ni pale pale kama kawaida.
Naitwa Boringo Nangai.
Boringo Eh bwana.
Nangai.
Kesho Taifa Stars uwanja wa Taifa tunakiwasha. Niambie.
Mbona ni shangwe tu. Shangwe.
Utakuwepo Tunduma, utakuwepo uwanjani?
Dar es Salaam moja kwa moja. Sisi na maana ni kukwea pipa la mzee, tuko juu pale.
Kwa mzee alifanya issue poa sana.
Iko mbele bie.
Eh bwana, poa sana.
Hamna noma.
Jina naitwa Kwimba Amoni Songera.
Kesho tu uwanja wa Taifa pale, nyasi zinawaka pale.
Yes.
Niambie nini maoni yako?
Mimi naiombea timu ya taifa ishinde.
Kwa majina anaitwa Masumbuko Lingsi Simdeka.
Asante. Kesho Taifa Stars tunacheza.
Mkazi wa Tunduma.
Nini maoni yako?
Maoni yangu mimi ni kana kwamba lazima tupate ushindi kwa sababu nikiangalia kikosi tulichonacho na wachezaji ambao tunao pamoja na wachezaji ambao wanachezea nje, wachezaji wa ndani, kwa moja kwa moja tunajua ni matumaini ya kupata matokeo mazuri.
Naitwa Befa Gideon Mbwilo. Ndio.
Sawa, naona tuko maeneo haya, tukumbushe ni maeneo gani haya?
Leo haya mko maeneo ya garden ya mtaa kwa mtaa, Mashabiki wa Taifa Stars.
Bana. Bana, niambie nini maoni yako kesho tunakiwasha pale uwanja wa Taifa?
Yaani nina hakika kabisa uwanja wa Taifa kesho tutakinukisha. Kwa sababu sisi tunajua Uganda lazima kesho tuwapige tu.
Eh bana.
Ndio.
Hiyo ni lazima.
Hiyo lazima tuwapige.
AFCON sasa hivi ni zamu yetu.
Ni zamu yetu. Ni zamu yetu. Cameroon lazima tufike.
Kwa jina naitwa Benson Mnala Msangawale. Na kitu ambacho naweza nikasema kwamba mimi niko Tunduma hapa nafuatilia sana hasa klabu zetu za Tanzania na hasa kwa timu ya taifa. Kwa mfano kama mchezo ambao utachezwa kesho, mimi ninachokihitaji pale kuona, nahitaji kuona kwamba wachezaji wetu kwanza, cha kwanza wajaribu kutumia confidence. Kama vile tunavyojua kwamba katika taifa letu la Tanzania, maana yake mpira ambao walikuwa wakicheza hasa katika taifa letu wachezaji sana sana walikuwa hawatumii confidence, yani ufahamu. Sasa mpira wa kesho sana sana kama vile tunakwenda kucheza na taifa lile katika ukanda wa Afrika, ni taifa ambalo linaongoza kimpira yani. Kama mnavyojua katika kundi hili ile timu haijafungwa. Sana sana ni sisi tu tuliokwenda pale kwao tukatoa draw. Na kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mzuri wa mpira, mpira wa kesho mimi ninachojua wenzetu Waganda hawatakuwa na pressure sana. Zaidi ya kwamba wao tayari washafuzu. Na kwenye kundi hili nilikuwa nafuatilia wenzetu wale watakaocheza kwa mara ya pili wale. Maana yake sisi tunaombea kwamba Cape Verde amfunge yule nani yule. Kwa hiyo sisi kesho ni swala moja tu la kwamba wachezaji wetu kwanza, moja, kama ninavyojua sisi wenyewe tukiwa ni wadau wa mpira katika mikoa, tutakuwa kesho tukiwa na hamasa kubwa sana ya kutaka kujua kwamba taifa letu lifanye vizuri katika hii michuano, ikionekana kwamba kutoka mwaka 1930 na kitu hatujawahi kufuzu AFCON. Kwa hiyo sisi kama Tanzania na kama wadau wa michezo tunafuatilia hii michezo kwamba tunahitaji kufuzu. Na tukishafuzu itakuwa ni furaha kwa Tanzania. Hasa kwa mfano Tunduma hapa wadau wa michezo wako wengi wengi wengi, hata washabiki ni wengi. Kwa hiyo kesho hata mwenyewe utajionea kwamba kama timu yetu inafanya vizuri na shinda, Maeneo mengi watakuwa watu na hamasa nzuri sana, hasa kwa wenzetu watakao kuwa Dar es Salaam pale kwenye uwanja wa mpira. Mimi nafikiri wajitokeze wengi sana na kushangilia kwa kuipa timu yetu hamasa. Mpira ni washabiki. Washabiki wanapopungua mpira hawezi kwenda. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mpira wa washabiki wakijitokeza vizuri, wakishangilia kama ile mechi ya juzi ya Simba. Unaona kama walivyojitokeza pale. Wakishangilia dakika zote. Kwa kweli, kwa kuwa wenzetu Waganda kesho watakuwa na pressure kubwa sana. Sisi kesho tunashinda na kisha shinda tunaingia AFCON, itakuwa ni furaha kwa Tanzania. Na renki ya FIFA katika mchezo Tanzania tutakuwa tumepanda pia.
Fred Regnard Marcus Mvelege, shabiki wa Taifa Stars.
Okay.
Tanzania hii na nadhani
Kesho tuna mchezo pale uwanjani, niambie.
Nadhani kwanza nachoshukuru kwanza kocha wa timu ya taifa amechagua kikosi kizuri, kikosi ambacho kwa kesho akipanga vizuri tunaweza tukapata matokeo, na kwa sababu kesho hatuna jinsi, lazima tupate matokeo.
Okay.
Na mimi naomba kama Watanzania wenzangu ambao tunaisupport Taifa Stars, kesho tuisupport. Waliopo uwanjani Dar es Salaam wajae uwanjani, sisi tuliopo mikoani tuendelee kuisupport Taifa Stars kwa kuangalia kupitia TV na nini. Lakini na uhakika na kikosi hicho alichokichagua kocha, kwa sababu kikosi ni kizuri, ila naomba tu upangaji wake uwe, kwa sababu ile game ni ngumu. Kwa hiyo inabidi apange game, apange, kwa sababu kwanza tuwe tunalinda sana, kwa sababu defense yetu ndio huwa inatufelisha mara nyingi. Nikiangalia mchezo wa Lesotho tuliocheza kule Lesotho, tulifeli kutokana na defense.
Okay.
Timu ilikuwa na consistency nzuri ya game, lakini tulifeli kutokana na defense. Nikiangalia upande wa viungo tunao wazuri wengi wanaweza kusaidia. Forward tunao wazuri. Shida ni kwamba kwenye ukuta tu, ukuta nadhani ukuta pale kocha ndio inabidi auangalie vizuri.
Basi poa kaka, nashukuru.
Naitwa Asifiwe Solomoni Mwandosia.
Okay. Kesho Taifa Stars tunacheza. Nini maoni yako?
Ndio. Maoni yangu kwa Taifa Stars, mimi ninachokitazamia kikubwa sana ni kwamba kama kocha ataangalia mapungufu yaliyotokea kwa Lesotho, ni mapungufu madogo sana.
Okay.
Alijaza ma midfield katikati ambao wanafanya kazi kama mabeki. Haitakiwi kuweka mabeki katikati, anatakiwa kama ataweza kusikiliza maoni haya, ni vema akatafuta watu ambao ni viungo wazuri na mafuadi wazuri kwa ajili ya kushambulia, asizuie. Kwa mchezo wa kesho unahitaji ushindi ili tuweze kwenda kwenye ushindi wa mashindano ya Kiafrika. Kwa hiyo mimi ninachojua kama tunataka kwenda AFCON lazima tupate matokeo ya pointi 3, na matokeo ya pointi 3 yatatokana na matokeo ya pointi 3 yatatokana na kushambulia kwa nguvu. Kwa mfano kama kumtoa kama Gerard Mkude pale katikati anasaidia sana. Kwa kama timu itataka matokeo lazima itengeneze namba 6 wazuri ambao wataweza kutengeneza mashambulizi ya kutosha. Na Watanzania nawaomba kama watakuwa wengi watakaojitokeza kwenda kuishangilia timu yetu, wachezaji watapata nguvu ya kupambana. Maana Uganda tulivyoenda kule tulitoa sare, lakini bado tulikuwa na nafasi ya kupata matokeo. Kwa Uganda haiwezi katutisha, haina mpira mkubwa sana kiasi kwamba tunaweza tukashinda. Matokeo tutapata. Ila mimi maoni yangu naomba ya nifikie hapo.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Lindon Johnson Mwandenga, ni mkazi wa Tunduma na naishi hapa kwa muda mrefu.
Okay. Okay. Sawa. Kesho Taifa Stars wanacheza pale, timu yetu ya taifa. Maoni yako ni nini?
Maoni yangu naona wachezaji wajitume sana na sisi tuwaombee kwa Mungu waendelee kushinda. Na sisi tunachotaka ni ushindi.
Eh bwana. Maneno mengine
Maneno mengine zaidi ya sisi ni hamasa kufurahi watakachotupa wachezaji wenzetu, wachezaji wetu kwamba watusaidie. Sisi tunachotaka ni furaha. Tumechoka kuwa wa mwisho.
Okay.
Tunaitaka AFCON 2019.
Eh bwana, ni zamu yetu hiyo.
Ni zamu yetu.
Maliza wanakwambia 3 Taifa Stars kesho tunawategemea. Inakuwa poa sana, fresh.